Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake baada ya kufariki siku ya Jumatatu na usiku wa Jumanne pamoja na mchana wake na usiku wa Jumatano hadi walipomaliza Waislamu kumsimamisha khalifa wao. Thumma ghusila wa kufina bithalathati athwab, kisha akaoshwa na kutiwa kwenye sanda kwa nguo tatu, laisa fiha kamisu wala imama, hamna kanzu wala kilemba. Thumma wudia ala sariri fi baitihi, wakamuweka katika nyumba yake. Fasalla almuslimuna alaihi furada bila imam, wakaanza kumswalia Waislamu mmoja mmoja bila ya imamu. Arrijal, wakaanza wanaume watu wazima. Thumma nisaa, kisha akaja wanawake. Thumma subian, kisha akaja watoto. Thumma dufina fi hujrati Aisha, wakamzika katika chumba cha bibi Aisha. Warufia kaburuhu anil ardh qadra shubri, na akalinyanyua kaburi lake kiasi ya shubri moja. Thumma rushul maa, na likarashiwa maji. Wakad taraka alayhi salatu wassalam lilmuslimina shay'ain, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaachia Waislamu mambo mawili, la yadhuruhum shay maadamu mustamsikina bihima, haltadhuru jambo lolote muda wote mtakaposhikamana na mawili hayo. Kitabu Allah la yatihi al-batil min baini yadayhi wa min khalfihi, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho hakina batil mbele yake, kwa mwanzo na mwisho, yaani kinyume chao. Wa haditha Rasulu sallallahu alayhi wasallam alladhi bayyana ad-din wa wadaha maqasid al-Qur'an al-Karim, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na makusudio ya dini na makusudio ya Qur'an al-Karim. Wa ilahunna muntaha, na hadi hapa nafikia. Wa hadha salamu alafu alaikum.
We have said it here today before we for our Remember the Holy Quran Karim, Surah Al-Surah Al-Muhammad in Madina, 178 page.
Nyeri dadi ya bakora. Kene dago chini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
I seek refuge in Allah from the destruction.
Najikinga kwa Allah kutokana na shetani mwovu aliyelaaniwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
O mankind, fear your Lord, the earthquake of hour of dawn is a terrible thing.
Enyi watu, mwogopeni Mwenyezi Mungu, hakika mtikisiko wa siku ya Kiyama ni mkubwa sana.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
On the day when you behold it, even nursing mother will forget her nursing, and every pregnant one will be delivered of her burden. Will see mankind is drunken, yet they will be not drunken.
Siku mtakapokiona Kiyama, kila mwanamke anyonyeshaye atamsahau amnyonyeshaye, na kila mwenye mimba ataisahau mimba yake kabla ya mwezi kufika, na mtaona watu amelewa, kumbe hakulewa, bali tu ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyo kali.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Among mankind is he who disputes concerning